Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA imetoa mafunzo kwa walimu washauri nasaha kutoka skuli mbalimbali za Zanzibar kwa lengo la kuwajengea uwezo na uelewa katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji hapa nchini. Mafunzo hayo ya siku moja yaliyofanyika katika ukumbi wa kituo cha elimu mbadala uliopo Rahaleo mkoa wa Mjini Magharibi Unguja yalijikita zaidi katika kuwapatia elimu walimu hao juu ya namna bora ya kumlinda mtoto juu ya vitendo vya udhalilishaji. Nasra Mohamed ambaye ni msaidizi afisa miradi kutoka ZAFELA amesema sababu kubwa ya kuwashirikisha walimu kwenye mafunzo hayo ni kutokana na kasi ya ongezeko la vitendo vya udhalilishaji ambapo walimu wamekuwa wakiviripoti mara kwa mara vitendo hivyo katika taasisi hiyo.
Sisi kama ZAFELA kupitia mradi huu tuliokuwa nao wa Foundation for Civil Society tumeandaa mafunzo haya kwa walimu wasaidizi wa ushauri nasaha kuwajengea uelewa kupitia masuala ya vitendo vya udhalilishaji. Tumegundua kwamba kila siku zikienda mbele vitendo vinazidi kuendelea. Kwa hiyo ndo tumeona ipo haja ya kuandaa mafunzo haya. Kwa tathmini hali ya udhalilishaji usiku kacha inaenda mbele zaidi. Kwa hiyo ndo tumeona ipo haja ya kuandaa mafunzo haya kwa sababu tumegundua kwamba watoto wengi wanaofanyiwa vitendo vya udhalilishaji ni kupitia maskulini. Na hata kuna baadhi ya kesi zimekuja katika taasisi yetu ni wanaogundua kwamba watoto wanafanyiwa ni walimu wa skuli. Matarajio yetu ni kuona kwamba tukimaliza huu mradi basi vitendo pia viwe vimepungua kwa kiasi kikubwa.
Wakitoa michango yao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wametaja sababu mbalimbali zinazochangia kuwepo kwa vitendo vya udhalilishaji ikiwemo muhali pamoja na ukimya wa watoto wanaofanyiwa vitendo hivyo.
Jamii labda niseme muhali. Muhali nao unapelekea watoto wetu wengi kuwa wananyanyasika, lakini muhali ukashindwa, mtu akashindwa manake kusema. Kwa mfano labda mtoto analelewa na mama mdogo, lakini mama mzazi anaiona ile hali ambayo anafanyiwa mtoto wake. Au nichukulie mfano mimi, kuna mwanafunzi wangu alikuwa analelewa na dada yake. Yule mtoto tukawa tunamuona kidogo kuwa hayuko katika hali ya kawaida, na mashallah yule mtoto alikuwa umbo lake kidogo la kuvutia. Kwa hiyo ikawa katika kumwita kumhoji, akaongea kuwa shemegi yake anamfanyia vitendo ambavyo si vya kiungwana, yani vya kinyanyasa, vya kumnyanyasa. Anaweza akaingia tu chooni, na choo chenyewe kilikuwa pazia lenyewe, mlango ni pazia, kwa hiyo anaweza akaingia tu, yani akamfanyia vitendo kama hivyo, just ile anasema ni kuone umbo lako jinsi ulivyo. Au siku nyingine yuko chumbani akaingia tu anavaa nguo. Kwa hiyo yule mtoto kuiripoti ile hali, wazee wake kama dada yake anaona muhali kusema vile kumwambia mumewe, kwa sababu anaogopa ndoa yake atakuja kuiharibu, ataihatarisha. Kuambia wazee wake, yani mama anasema utamwachisha dada yako katika ndoa yake ikiwa kama utasema, kwa hiyo wewe bakia tu, vumilia. Kwa hiyo ikawa yule mtoto masononeko yake analeta skuli, lakini hatujui tumsaidie vipi.
Adhabu zinazotolewa kwa wafanyaji makosa bado hazijakuwa stahiki, na binadamu tuko tofauti. Kuna mtu mwingine ukimwambia jambo hili halifai wala hafanyi. Kuna mwingine mpaka umtishe hafanyi. Kuna mwingine hata ukimtisha hatafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna haja hizi adhabu zinazotolewa basi ziwe kwa wengine ni funzo. Ni kesi nyingi zinaripotiwa, lakini mwisho wa siku unasikia haina ushahidi, haina hivi, haina hivi. Kwa hiyo inakuwa wafanyaji wanapata moyo kuendelea na hili jambo.
Sababisha watoto ni ukimya wao kwanza, binafsi yao wenyewe. Watoto kwa mfano kama wakifanyiwa hivyo vitendo wanakuwa wanakaa kimya, kwa sababu wanakuwa wanaogopa pengine kulizungumza hilo tatizo, kwa sababu watoto wengi sasa hivi wanakuwa wanaogopa pengine wakisikia, je, mimi pengine kama nikifanyiwa hichi kitendo nahisi nitaenda kumfata nani? Kwa hiyo ushauri wetu kwamba tujitahidi walimu tuwe karibu na wale watoto wetu, ili tujue kwamba mtoto pengine kapata tatizo hili, tuwe nao karibu ili kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze kujihudumia, yani kuwaelezea vizuri kutokana na lile tatizo.
Akizungumza mara baada ya kuwasilisha mada juu ya dhana nzima ya udhalilishaji, afisa hifadhi ya mtoto kutoka kitengo cha taifa cha hifadhi ya mtoto kilichopo chini ya Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Biubwa Ali Mohamed Amesema hali ya udhalilishaji kwa watoto inaendelea kuwa mbaya siku hadi siku. Aidha, ameitaka jamii kuwa na ushirikiano na mamlaka zinazohusika ikiwemo kutoa ushahidi wa kesi zinazopelekwa mahakamani ili adhabu stahiki ziweze kutolewa kwa wale wote wanaohusika na vitendo hivyo.
Hali ya udhalilishaji ni mbaya zaidi, na siku hadi siku kila tunavyoendelea mbele hali inazidi kuwa mbaya. Sina takwimu halisi kwa hapa sasa hivi, lakini kila leo hata nyinyi ni mashuhuda wa haya, mnasikia katika vyombo vya habari mbalimbali, mnasikia kadhia hii ya udhalilishaji inavyoripotiwa. Mara leo mtoto amebakwa, kesho mtoto amelawitiwa, huyu katoroshwa. Kwa hiyo kila tunavyoendelea vitendo vya udhalilishaji vinazidi kuripotiwa na vinazidi kuibuka. Kuna sababu mbalimbali zinazochangia kuwepo kwa huu udhalilishaji wa watoto katika jamii zetu. Moja ya sababu za udhalilishaji wa watoto ni hii hali ya utandawazi kwa watoto. Sasa hivi tuna utandawazi umeenea kwa kila rika, lakini zaidi unaoathiri ni watoto. Watoto wanapata fursa ya kutumia mitandao, wanapata kutumia mitandao ya kijamii, wanatumia simu, wanatumia kompyuta kwa ajili ya kutafuta vitu mbalimbali ikiwemo mambo yao ya masomo. Lakini wanapopewa vitu hivi au wanapotumia vitu hivi hawaishii kwenye masomo tu, wanaishia mpaka kwenye ile mitandao ambayo wao hawatakiwi kufika. Kwa hiyo wanapoona zile mfano kama matukio ya ngono wanaona pale, lakini pia wanachukua fursa ile pale kujifundisha na wao wanataka kujaribu. Lakini ukiacha sababu hiyo ya utandawazi, kuna suala zima la umaskini. Unakuta mtoto anaweza akatoka na kwenda zake skuli, mzazi au mlezi anashindwa kumpa mahitaji yake ya msingi. Kwa mfano, mtoto anatoka asubuhi, anashindwa kupata hata ile chai ya asubuhi kama anaingia skuli asubuhi. Anashindwa kupata mlo wa asubuhi. Lakini pia kutokana na hali ya mzazi, anashindwa mzazi kumpa hata ile pesa ya kutumia akiwa kule skuli ambayo inaweza ikamsaidia angalau kutuliza akili yake. Najua kwamba mtoto angalau anapopata chochote, kifungua kinywa au chochote tu cha kutumia akiwa skuli, inamsababishia angalau utulivu wa akili yake na anaweza kufahamu vizuri akiwa darasani. Lakini anapokosa hayo, anapotokezea mtu katikati akaanza kumrubuni au kumlaghai, akaanza kumpa pesa, mtoto anakubali na anapokea kiurahisi pesa, kwa sababu mwisho wa siku ile pesa ndiyo anayohitaji kulingana na mahitaji yake. Wito wangu kwenye jamii kwamba wanajamii wanapoyaripoti matukio kama haya wasiishie kuripoti tu. Wito wangu kwamba waendelee kutoa mashirikiano mpaka pale ambapo tutakapoona kwamba matukio haya yametolewa hukumu stahiki kwa wahusika.
Kwa upande wao, walimu wa mafunzo hayo wameeleza namna watakavyoitumia elimu walioipata katika kuongeza kasi ya mapambano kwenye vitendo vya udhalilishaji.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kupata mafunzo haya ya ushauri nasaha. Yatatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu ya kazi katika skuli, kwa vile tunakuwa tunapata changamoto nyingi sana kwa kupitia masuala haya ya udhalilishaji. Kwa kweli leo tumefarijika sana na inshallah tutakwenda kuyafanyia kazi tutapofika vizuri, kwa kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi wetu, vile vile kwa wazee, kwa kuwaita, kwa kuzidi kutusaidia katika ulezi huu tulikokuwa nao na janga kubwa ambalo tulilokuwa nalo hivi sasa hivi la udhalilishaji juu ya watoto wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuzidi kuendeleza kupewa mafunzo haya na wizara pamoja na serikali vile vile itilie swala msisitizo, yani kutoa mafunzo haya katika kupitia njia za maskulini.
Kwa jina naitwa Othman Abbas Othman, ni mwalimu kutoka skuli ya sekondari ya Faraja. Mafunzo haya kwa kweli nimeyapokea vizuri sana. Mafunzo haya naamini kwamba kwa wote ambao wamepata mafunzo haya watashajihishika kuweza kupambana na hivi vitendo vya udhalilishaji. Lakini kubwa ni wase tu walimu wenzangu, haya mafunzo tuliyopata leo hii tuyafikishe hususan kwa wanafunzi ambao tunawafundisha kule shule, kwani imegundulika kwamba wanafunzi wengi na mashule yetu ndio watu ambao wanaathirika katika kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Hivyo kila mwanafunzi atapopewa mafunzo haya na walimu hawa, basi ayafanye kazi ili kuona kwamba tunapunguza masuala mazima ya utelekezaji ya uzalishaji kwa wanafunzi mashuleni.
Mafunzo hayo ya siku moja yameandaliwa na Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA chini ya ufadhili wa taasisi ya The Foundation for Civil Society.